Haleluya watu wa Mungu, nawajia kwa wakati mwingine tena. Bila ya kupoteza muda nasema kwamba hii ni kwa marapa wote na wasela wote waliopo kokote. Nasema kwamba lipi jema kati ya hili, lipi jema kati ya hili kwenye maisha yako ambalo ukilifanyia kazi ni hakika hautajuta milele yako yote, hautajuta katika maisha yako yote. Lipi jema kati ya hili? Moja, kutumiwa na shetani kupitia kuimba kwako, kupitia maisha yako, kutumiwa na shetani kupitia maneno yako, mawazo yako, kutumiwa na shetani kupitia kuvaa kwako. Na mbili, kutumiwa na Mungu kupitia maisha yako, kupitia kunena kwako, kupitia mavazi yako, kupitia maisha yako, kupitia mwili wako. Lipi jema kati ya hilo? Najua kabisa moyo wako unasema jema ni kutumiwa na Mungu kupitia kuimba, kupitia kuvaa, kunena, kuishi, kupitia mwili wako. Sasa swali ni hapa, mbona unaishi kwa ile sura ya shetani alitaka mtu wake awe hivi? Unaishi kwa sura ya kutumiwa na shetani kupitia kuimba kwako, kupitia kuvaa kwako, kupitia kunena kwako, kupitia maisha yako yote kiujumla. Nasema lipi jema kati ya haya mawili, kutumiwa na Mungu au kutumiwa na shetani? Kwa kipande kikubwa, wengi marapa, wengi wa sera, marapa mna kambegu fulani ka wokovu, na kambegu fulani ka wokovu ambako kambegu fulani ambako najua ako mnako, ako kambegu mnako kale kakujiita mwanaharakati, kakujiita mkombozi, kakutetea haki, kakutetea wanyonge, ili hali wewe ni mnyonge. Mimi nasema lipi jema kati ya hili, kutumiwa na Mungu au la kutumiwa na shetani? Maana kutumiwa na shetani mbele lazima ujute, lakini kutumiwa na Mungu hakuna aliyewahi kujuta mbele, hakuna aliyewahi kuumia mbele, hakuna aliyewahi kujuta, kuumia, kulia mbele. Sema lipi jema kati ya hili, kutumiwa na Mungu kupitia kuimba kwako, kuvaa kwako, kunena kwako, kuishi kwako, au la kutumiwa na shetani kupitia kuimba kwako, kunena kwako, kuvaa kwako, maisha yako, kuwaza kwako. Moyo wako unathibitisha hili, unasema jema ni kutumiwa na Mungu. Mimi nasema Mungu awasaidie sana. Naongea haya kwa sababu ndiko nilikotokea, ndiko nilikotoka, kwenye ulapa, kwenye usela, na kuhakikishia inawezekana. Kama kwangu imewezekana, basi kwako pia inawezekana. Jema ni kutumiwa na Mungu. Jema ni kutumiwa na Mungu kwa kuimba, kwa kunena, kwa kuvaa, kwa kuishi, kwa tabia, kwa mienendo. Kwa hiyo nasema kubadilika inawezekana. Kama kwangu tu imewezekana, basi Kwako pia inawezekana. Jema ni kutumiwa na Mungu, kuwa chombo cha Mungu, kuwa chombo cha Mungu. Lakini huko kwengine utaumia. Usalama ni wokovu, usalama ni Mungu, usalama ni kuokoka tu. Basi takujia wakati mwingine tena. Tazama, hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani, anasema, tengeneza njia ya Bwana. Takujia wakati mwingine tena. Amen.